The medical camp held at the Bungoma County Referral Hospital's Eye Unit attracted hundreds of patients from as early as morning. In total, over 240 people received various treatments, including checkups and free medication.
Na leo tuko hapa katika hospitali hii ya rufaa. Wagonjwa ambao wameshajisajili kirasmi ni zaidi ya 158. Wale ambao wako ndani ambao wamethibitishwa kwamba wanafaa kufanyiwa upasuaji wa macho ni wagonjwa 58 ambao ukitembea pale ndani utapata wako na motisha, wako na ari na wako na moyo wa kupata upasuaji na madawa ili maisha yao yarejee katika hali ya kawaida.
Kwa jina naitwa Mama Joyce Misiko, alias Mama Serikali. Ninakaa Bungoma Kanduyi na niko na furaha kwa kuja kutibiwa macho hapa, na kama seneta wetu amefanya kitu ya maana, kwa sababu watu wengi wako na shida ya macho. Hata mimi mwenyewe kuona inakuwa tu ni moshi kwangu, lakini
Macho yangu ilikuwa na eye growth, ilikuwa inafunika hiyo jicho ya ndani hiyo, nilikuwa sioni, na nimeingia ndani wakanishughulikia, na nilitarajia kwamba pengine wasa kutoa jicho nje, lakini wameshughulika vizuri, wamefanya operation na nimetoka. Wameniambia kesho nirudi asubuhi, watatoa bandage na nitakuwa mzuri.
Speaking during the event, Senator Wakoli said the initiative was formed by a needs assessment conducted through his office, which revealed that cataracts remains one of the leading causes of preventable blindness across the country.
Na hii ni ishara kwamba Bungoma inahitaji wahisani, inahitaji marafiki, inahitaji watu wenye imani kujitokeza na kunyoosha mkono wa heri njema kwa watu wa Bungoma.
Mosit, mimi ni coordinator wa macho katika Bungoma County. Leo hii tumekuja kufanya operation ya macho katika Bungoma County Referral Hospital. Tumekuja kufanya operation ambayo inaitwa cataract, ambayo ni shida kubwa ya kuona kwa wagonjwa. Last week tumekuwa Mount Elgon on Thursday and Friday. Tulifanya jumla ya wagonjwa karibu 61 operation na pia tukascreen wagonjwa zaidi ya 200. Leo hii asubuhi tumeanza kazi hapa, tumescreen wagonjwa over 120 wale ambao wamekuwa screened, alafu wale wenye wamekuwa booked for operation today wako 51, wale ambao mnaona wamepanga line.
The eye treatment camp will continue for the next 2 consecutive days, with all services, including surgeries, being provided completely free of charge.
Na tunataraji kwamba siku za usoni na marafiki zetu wa Lions Club na wengine tutaweza kuandaa warsha ama mikutano ya matabibu mashinani katika pembe zingine za kaunti ya Bungoma ili watu wasisafiri muda mrefu ama mwendo mrefu kupata matibabu, kwa sababu mwendo ukuwa mrefu, vile vile gharama ya matibabu na miundombinu kama barabara isipokuwa sawa, watu wetu wataumia.
Senator Wakoli has urged all residents suffering from cataracts and other eye conditions to come forward and benefit from the services. He also called on county governments, particularly the Bungoma County government, to invest more in eye health and extend such services to rural areas where many still lack access to specialized care.
So ningependa kuwakaribisha watu kutoka Kenya nzima waje katika utovu wa matibabu hapa Bungoma waweze kufanyiwa upasuaji, wajionee kwa macho na kazi ziendelee kama kawaida.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.